Ukimwambia ukweli, umwambie bwana, mimi sina hela, naishi maisha ya kawaida, hawezi kukuelewa. Lazima umwambie nina kazi na hela, ndio mtoto mzuri atakuelewa. Kwa hiyo lazima usungula ahusike.
Mimi nimekujua labda ni msanii, labda unaweza ukatupitisha njia ukasema bana, vijana bana, mimi naona kama huo sio ujanja, ni bora kumweleza mtu ukweli na vitu kaa hizo. Au ni kama huo ndo unyama kabisa?
Ya, unaweza ukamwelezea ukweli lakini asikuelewe. Kwa hiyo lazima umwambie kidogo, umwambie ukweli na uongo, uchanganye, umdanganye kidogo, usiongee ukweli tu. Ya. Asante, enda wapi mie penzi lako kwa
Asante ena wapi mie penzi lako kwangu simako na chuma lenye kutumie hivyo kwako nalishastaki.
Kwa upande wangu sikubaliani na hilo swala kwa sababu yani bila kutumia uongo hamna kitu ambacho kinawezekana kwenye mapenzi. Yes.
Kuna baadhi watu wanasema vijana siku hizi wamekuwa wanazungumza uongo sana, ndio maana ndoa zimekuwa zidumu na vitu kaa hizo. Wewe unaamini kuna ukweli hapo?
Hicho kipo, lakini kikubwa yani kwenye swala la mapenzi uongo ndo kitu ambacho kinatawala sana, na mwanamke ukimwambia ukweli hawezi akakuelewa wala hawezi yani akakuelewa kiharaka, sawa. Kwa hiyo ukitumia uongo ni kitu ambacho ni chepesi sana kumpata mwanamke.
Lazima uwe mjanja mjanja. Kwa sababu yani usipokuwa mjanja mjanja yani haiwezekani kabisa. Yani kana kwamba kuna mahusiano mtu mwambie ukweli kila kitu. Labda niwe tajiri. Nikiwa tajiri mimi nitamwambia ukweli. Sasa kwa maisha yangu haya lazima nikudanganye.
Lakini
Nikudanganye, lakini inapostahili ukweli nitakwambia ukweli.
Lakini kuna baadhi ya watu wanadai ndio maana ndoa za sasa hivi hazidumu.
Ah, hiyo sio sababu. Kwa sababu utaongea ukweli mwanzoni, lakini mwishoni utaongea uongo mwanzoni, lakini mbeleni huko ukweli utatawala. Kwa hiyo lazima uanze na uongo ili umpate mtu.
Nahisi uongo unakuwa ni kitu cha muhimu zaidi. Lakini kama ni unataka labda kujenga mahusiano yenu yafike katika level nyingine ya ndoa na watoto na vitu kama hizo, nahisi haupaswi kuyatengeneza mahusiano hayo katika uongo. Japokuwa uongo unatakiwa kuwepo kwa kiasi fulani katika kulinda. Si unajua? Kuna muktadha ambao inatakiwa uongo utumike ili uweze kulilinda hilo penzi lenu. Kwa mfano, labda unaonekana kabisa kuna mazingira fulani ambayo unaweza ukatiliwa shaka, sawa eh? Labda umechelewa kurudi, sio kawaida yako, eh? Lazima utafute kidogo, utengeze mazingira ya kujielezea ambayo utaelekea kuaminika, japokuwa katika kutengeneza hayo mazingira pia lazima uwe na kumbukumbu, sio zile mambo unadanganya alafu tena dakika mbili tatu ushasahau, si unajua.
Hamna, tradition ya zamani na saizi ni vitu viwili tofauti. Kwanza ukiangalia tradition ya zamani, ina maana wazee wetu walikuwa watongozi, walikuwa wanapeleka barua moja kwa moja inaenda direct, yani kwa sehemu fulani ambayo binti anamhitaji. Lakini kwa saizi tunakutana barabarani, kwa hiyo binti inabidi, yani mtoto inabidi uanze kumsaundisha baadaye, ndio hivyo ndio.
Mara papo umeletewa mke, wazazi wako wanataka ukaoe sehemu fulani. Unaweza ukaenda kuoa?
Ah, mwanangu inategemeana kama na mtoto mwenyewe kama kifaa naoa. Ila kama sio ya kushindia mwanangu wewe uongo.
No.
Uongo haupaswi katika mahusiano. Kwenye mahusiano inatakiwa kuaminiana, ukweli, uwazi, hakuna password.
Kwani zamani nyewe mlikuwa mtumii hizo njia?
Hizo njia zilikuwepo wakati uliopita, siku hizi hakuna kabisa.
kabisa Na wewe una ushauri gani kwa vijana labda wa miaka hii ya leo, kwa sababu tumekuwa tunaona hii changamoto ya baadhi ya vijana wengi kutokudumu kwenye ndoa. Wewe kama mzee una ushauri gani kwao?
Wanatakiwa kuwafahamu wanaowachumbia au wanaokuwa nao kwenye mahusiano. Wawe na sababu zipatazo kama 10 hivi ambazo ni A to J. Ukiwa na hizo utakuwa umejua mtu unayekwenda naye kwenye mahusiano ni wa namna gani na unaweza kudumu naye kwa namna gani.